Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Inna ahsana alhadithi kitabullahi azza wa jalla wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu dalalatin wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Amma ba'du. Shukurani za dhati zimwendee Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupa uhai wa kuweza kuishuhudia tena hii Ramadhani, na pia tuwashukuru uongozi wa Masjid Jamaat Ansari Sunna Kinondoni kiongozwa na imamu wetu Sheikh Abdallah kwa kuweza kuratibu mambo haya ya kuweza kukumbushana katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na shukurani pia ziwaendee wote ambao wametenga muda wao wa kuja kujumuika nasi kuweza kukumbushana mawili matatu katika mambo yetu ya dini. Mada iliyo mbele yetu ni Lailatul Qadr, ambapo kama wasaa tutapata pia tutazungumzia na zakatu fitri. Vikao kama hivi ni vikao endelevu, yale ambayo tuliyasikia miaka iliyopita ikiwemo mwaka jana kuhusu Lailatul Qadr, ndiyo hayo hayo ambayo tutakayozungumzia. Dini siku zote ni kama chakula ambacho mwanadamu hawezi akaishi bila kula. Si sawa mtu akasema mimi nimekula leo sili tena mpaka mwakani. Mtu huyo hayupo duniani. Ni milo ile ya kila siku, na hata huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni misamiati inabadilika tu, kwamba sasa hivi hii nitaita futari, hii sasa hivi nitaita daku, lakini ni ile milo ile ile na vyakula ndio vile vile. Kwa hivyo tunapozungumzia masuala ya dini yoyote yale, si Lailatul Qadr peke yake, ndiyo taratibu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupangia katika maisha. Kwa hivyo kujirudia rudia kitu na ndiyo ufanisi. Lakini katika mambo ya kheri siku zote, katika kujirudia lazima utatoka na kitu kipya. Huwezi ukatoka na kile kile kitu ambacho umekisikia. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba yeye ndiyo Qur'ani kateremshiwa, lakini kuna baadhi ya wakati alikuwa anaomba masahaba wamsomee, na masahaba wanapata hali, yani walikuwa na wakati mgumu sana, kwamba Mtume, we Qur'ani umeteremshiwa wewe, alafu naniambia mimi nikusomee. Mtume anamwambia ndiyo, uhibbu an asma, mimi napenda pia kusikia yule anavyosoma. Kwa hivyo taratibu za mambo yetu haya darsa, tusichoke. Kafika mahala mtu kafika, bana swala kila siku swala, mimi na mwaka wa 20. Hapana, huo huo mwaka wako wa 20, swala itakapozungumziwa kwa jinsi ilivyo ibada adhimu, mabadiliko hayakosekani, kwa sababu ni ibada au ni jambo ambalo la kheri. Mazungumzo yetu ya Lailatul Qadr tutayaanza kwanza kwa kuwekana sawa kuhusu kiimani. Lailatul Qadr ni usiku ambao Waislamu ulimwenguni wanauvizia na kuusikiliza na kuutafuta. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake kuna mambo mengi ya kheri, ya baraka.
Yatosha tu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anasema Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Huu usiku wa Lailatul Qadr ambao tutauelezea kwa undani kiasi tutakavyojaliwa ni bora kuliko miezi 1000. Ndani ya usiku huo tanazzalul malaikatu, huteremka malaika, waruhu fiha, wakisindikizwa ama wakiongozwa na kiongozi wao ambaye ni Jibril alayhi salatu wassalam. Uteremkaji wao Allah anasifia, anasema biidhni rabbihim, hawateremki hivi hivi kwa utashi wao, hapana, kwa idhini na kwa ruhusa na kwa kibali maalum. Wanateremka kwa ajili gani? Min kulli amrin, wanateremka na kila jambo. Sasa katika hapa kila jambo, wewe mwanadamu Muislamu hutoki. Ina maana hao malaika wakiteremka katika hayo mambo watakayo teremka kwa ajili ya hayo mambo, na lako limo. Min kulli amri, kwa jambo lolote lile, lakini na wewe pia umo. Lakini katika uteremkaji wao huo bwana, salamun, hutoa sana pongezi, hutangaza amani kwa wale wahusika wanaohitaji amani hiyo. Muda wao watakuwa katika usiku mzima hata matla alfajr, mpaka kuchomoza kwa alfajiri. Maelezo mengine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qama lailatal qadri, yeyote mwenye kusimama, mwenye kuhoisha usiku wa Lailatul Qadri, imanan, akiwa na imani kamili, analofanya ni kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya mtu au kwa kitu. Wahtisaban, vile vile aweke nia kwamba hili ninalofanya usiku huu naosimama ndani yake nitalipwa. Sasa haya mawili yakikamilika, imani kamili juu ya Lailatul Qadr, kujua kwamba nitalipwa malipo yake, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, huyu mtu zawadi yake Allah humzawadia msamaha, humsamehe makosa yote yaliyotangulia. Tumetanguliza utangulizi huu kuwekana sawa kwamba Lailatul Qadr ni mambo ya kiimani, si jambo la kutaka labda vielelezo sana vya maisha ya duniani. Hapana, kwanza ni jambo la kiimani. Yawezekana yakazungumzwa yaliyomo humu katika Lailatul Qadr, lakini kama mtu imani yako huamini mambo ya ghaibu, utapata tabu sana. Kwa hivyo tuelewe kwamba Lailatul Qadr, mazungumzo yetu yote yanaambatana ni mambo ya kiimani, kwamba imani ndiyo inatangulia zaidi kuliko uhalisia wa mambo, kuliko kukisia na kupima. Tumekuwa na tabia ya kupima mambo mengi sana. Jambo hili bwana liko hivi, hii bwana akili haikubali. Sasa tunapozungumzia Lailatul Qadr ni mambo ya kiimani. Tunakwenda haraka haraka kwa sababu ni mengi ya kuzungumza Lailatul Qadr, hatuwezi tukayakamilisha, lakini yale ambayo tukajaliwa kuzungumza basi ndio itakuwa nasibu au itakuwa haki yetu kwa siku ya leo. Lailatul Qadr ni lini tuseme? Inapatikana vipi? Inasemekana kwamba imefichikana hiyo Lailatul Qadr. Hapo awali walikuwa wanajua kwamba katika Ramadhani siku kadhaa Lailatul Qadr hiyo inapatikana, lakini imefichwa. Lengo la kufichwa nini? Ili watu wapate kushindana, kutafuta kheri. Siku zote tunatakiwa tushindane, tusitafute tu kheri hivi hivi. Hapana, mashindano yafanyike kama tunavyoshindana katika mambo yetu ya kidunia. Lakini kwa haraka haraka Lailatul Qadr kwa kufichwa kwake ikawa inapatikana katika 10 la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sisi leo tuko katika mwezi 16 kwa 17, si ndio? Tukisema 16 ina maana kabla ya magharibi. Siku ya Jumanne ilikuwa mwezi 16.
Lakini baada ya kuingia magharibi ni mwezi 17. Kwa nini tumetanguliza siku hizi na Lailatul Qadr tumeambiwa ni kumi la mwisho? Kwa sababu ndani yake kuna kujitahidi na kuna kushindana. Sasa mashindano siku zote yanataka maandalizi. Ili mtu afanye vizuri katika mashindano ajiandae. Utakapoleta mashindano mtu akujiandaa, sababu zinakuwa nyingi, sina taarifa, sikujiandaa. Kwa hivyo tujiandae. Lailatul Qadr ipo katika kumi la mwisho na leo tuko katika mwezi 17. Ubora gani unapatikana katika Lailatul Qadr? Lailatul Qadr ubora una mambo mengi sana, lakini inatosha kabisa ni usiku ambao umetajwa katika Qur'ani. Kitu kinapotajwa katika Qur'ani huwa tena hakina mjadala, hicho ni lazima kiwe bora kuliko kitu kingine chochote. Kama kuna siku ambayo ndani ya usiku bora, basi Lailatul Qadri dunia nzima hakuna usiku wenye nafasi kama Lailatul Qadr. Fursa hizi Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia nyakati kaziweka nyingi sana. Kuna fursa zile za mchana, kuna fursa za siku, kuna fursa za wakati maalumu. Sasa fursa ambayo Allah kaileta katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, usiku mmoja. Ramadhani nzima ni bora mchana, lakini pia kuna usiku wake katika Ramadhani nzima. Usiku unapatikana katika Lailatul Qadr kwamba ni bora kuliko miezi 1000. Tumetangulia katika utangulizi kusema mwenye kuhoisha Lailatul Qadr kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi huyu mtu huzawadiwa kusamehewa madhambi yale yote yaliyotangulia. Sababu ya kuitwa Lailatul Qadr, sababu ya kuitwa kwa sababu ndani yake kuna mambo makubwa. Kwanza ni usiku bora kuliko miezi 1000. Kwa hiyo umetajwa Lailatul Qadr kwamba ni usiku wa kuadhimisha mambo ya kheri mbali mbali. Miongoni mwa mambo hayo ni yale makadirio ambayo yanapitishwa katika usiku huo. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika taratibu za uumbaji wake alipotangulia kalamu, kilichofuatia ni kuandika taratibu zote za dunia. Miongoni mwa taratibu za dunia imo pia Lailatul Qadri, ambapo kuna mambo mengi ambayo hupatikana katika usiku huo. Kwa hiyo mwaka mzima kama utataka yapi yaliyoandikwa, lakini ni siri ya Allah. Sasa hayo yanapatikana katika Lailatul Qadr, na kubwa sana yanakuhusu wewe, sio viumbe wengine. Wanyama wana taratibu zao, mimea na taratibu, majabali na vitu vingine, maji na kuendelea. Lakini mwanadamu wewe Muislamu, Lailatul Qadri inakuhusu sana, kwa sababu ndani taratibu zako zote zinawekwa. Kwa sababu ya kuitwa Lailatul Qadri, ardhi nzima inakuwa ndogo, inagubikwa na malaika. Ndio sababu ya kuitwa Lailatul Qadr, kwamba Allah aliposema tanazalul malaika, wanateremka malaika, hakutaja idadi, alichoongezea tu kwamba kiongozi wao yupo Jibril alayhi salatu wassalam. Jibril huyu uteremkaji wake wakati wa hapo zamani huteremka kwa viumbe maalum na kwa kazi maalum. Jibril alayhi salatu wassalam, kwa sisi umati Muhammad tunampata pale alipokuja kutuelimisha dini yetu. Hadithi iliyopokewa na Umar radhiallahu anhu anasimulia kwamba tulikuwa tumeketi na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja, akachomoza mtu mwenye vazi jeupe, nywele nyeusi, haoneshi kama ni mtu katoka safari. Akapiga magoti mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama vile mtu mwanafunzi na mwalimu wake. Swali la kwanza alilomsaili Mtume anamwambia, Muhammad, niambie Uislamu ni nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam kataja nguzo tano zote, akataja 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 mpaka alipofika mwisho wa mafunzo ambayo Jibril alitaka yatufikie sisi, akatoweka. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya muda akawaambia maswahaba, jamani, mnamjua yule aliyechomoza siku ile ni nani? Wakasema hatujui, Mwenyezi Mungu na wewe ndiye mnajua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, huyu ndiyo Jibril mnayemsikia leo, amekuja kukuelimisheni dini yenu. Muislamu, Jibril umsikie hivyo hivyo. Wasifu wake ni kwamba akikunjua mbawa zake zote 600 basi dunia nzima haionekani. Mtangulizi tumesema ni masala ya kiimani. Sasa wewe ukihoji hiyo mbawa moja ikoje, inaweza ikafunika, ni maswala ya kiimani. Hateremki ovyo ovyo, anateremka kwa kazi maalum. Yale mambo ambayo waliokuwa wakionjeshwa wenzetu masahaba, kama hivi wamesikia Jibril kateremka. Sasa wewe usihoji, bona mtu na yule tunaambiwa malaika. Hapana, Allah subhanahu wa ta'ala anapowatuma waja wake ana namna mbalimbali za kuwatuma. Cha kuamini mimi na wewe ni kwamba yule ni Jibril. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema mnayemuona huyu yule aliyekuja mfano au Jibril amejibadilisha kutoka katika alivyoumbwa, kutoka katika umbile la umalaika wake amekuja leo katika umbile la ubinadamu. Mtume moja kwa moja alimwambia huyu ndio Jibril. Kwa hivyo masahaba wana haki kubwa ya kusema kwamba wao wamemuona Jibril, mimi na wewe tutasemaje? Sasa Allah kwa mapenzi yake akaamua umati Muhammad na sisi tuonje kile kitu ambacho kinasemwa kinasikika kwa kututayarishia usiku huo wenye cheo, usiku wa Lailatul Qadr. Kwa hiyo hiyo ni sehemu tu ya kwa nini kaitwa Lailatul Qadr, lakini elewa kwamba ni usiku wenye daraja yake kubwa sana hupatikana kwa mja, lakini malaika pia huenea sehemu zote za dunia kwa wingi wao usiokuwa na idadi. Na tamko la Allah subhanahu wa ta'ala anasema wanateremka, ina maana katika mfumo wa kupokezana, sio kama wakiteremka halafu inasemekana kwamba basi. Hapana, wanateremka hawa, wanakuja wengine. Ndani ya Lailatul Qadr hiyo kuna ibada ambayo mtu akiifanya ibada hiyo huwa ni sawasawa na mtu ambaye amefanya ibada ya miezi 80, miaka 83. Angalia kipimo cha ibada ya usiku mmoja, wewe ukapata miaka 83, umri wa mwanadamu miaka 83, si wengi ambao wanaweza wakafikisha, lakini Allah kwa mapenzi yake usiku huu mmoja tu anakupa thawabu, anakupa malipo ya ibada ya miezi 83. Ndiyo sababu ya kuitwa Lailatul Qadr. Tumeelezea pia hongera hutolewa katika usiku huo na kundi kubwa la malaika wakiongozwa na kiongozi wao Jibril alayhi salatu wasalam, usiku mpaka alfajiri wanafanya kazi hiyo.
Maajabu yanayopatikana katika Lailatul Qadr, maajabu makubwa namba moja tumesema ni kuteremshwa kwa Qur'ani. Unaweza mtu ukaona Qur'ani siku zote tumeizoea bwana, wewe ukaona haina maajabu, lakini maajabu ya Qur'ani yanaanzia pale wakati wa kuteremka kwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoteremshiwa Qur'ani, iliteremka Qur'ani katika kipindi ambacho Waarabu wanamzonga sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yale ambayo aliyokuja nayo, kwamba amekuja na dini mpya, amekuja na mambo hayaeleweki. Muhammadi ni mshairi, Muhammadi ni kuhani. Alipewa Mtume majina mengi sana. Kwa nini? Kwa sababu amekuja na jambo geni. Mtihani wa mwisho kabisa aliopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuthibitisha kwamba Qur'ani ni maneno yake au ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Bwana mmoja anaitwa Al-Walid ibn Mughira alitumwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ende akamtihani na kuthibitisha, je, anayosema hayo ni maneno hasa ya Allah au ni maneno yake tu ya kishairi na ufundi wa kuzungumza. Walidi alipokwenda akamsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliporejesha majibu akamwambia, jamani, hayo maneno mnayasikia si maneno ya kawaida, inna lahu la halawa, kwamba jamani, haya ni maneno matamu sana. Akatoa wasifu mkubwa sana, akasema Qur'ani hii jamani, nilivyoisikiliza mimi ni tamu. Qur'ani hii ukiifananisha na mmea, ni katika mimea ile ambayo mizizi yake imekwenda chini sana na matunda yake ni mazuri, yani ni katika mti ambao umemea vizuri sana wenye matunda bora. Qur'ani ukiifananisha kama ni bahari, ni kina kisichowezekana. Lakini mwisho akasema ma yakulu hadha albashar, haya jamani, binadamu wa kawaida hawezi kusema. Kwa hiyo maneno mafupi hayo aliyosema huyu bwana bobezi mfasihi wa lugha ya Kiarabu, tegemezi enzi hizo, kuthibitisha maneno hayo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kaja na kitu ambacho si cha kawaida, ni kitu kinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo maajabu makubwa kabisa ya Lailatul Qadr ni Qur'ani kuteremka katika usiku huo. Qur'ani hiyo Ibn Abbas anasema anzalahu Allahu al-Qur'ana jumlatan wahida, aliteremsha Allah Qur'ani ilivyo yote, minallahi al-mahfudhi ila baitil izza, ilitoka sehemu huko juu aliko mwenyewe mpaka katika Baitul Izza mbinguni huko. Mwisho kabisa, thumma nazala mufassala bihasabi alwaqa'i, kutoka huko sasa ikawa inateremka kidogo kidogo. Kwa nini iteremke kidogo kidogo? Kulingana na matukio. Mtume ataulizwa, wasalunaka anir ruhi, watakuuliza Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivi roho ikoje? Wajibu, kuli ruh min amri rabbi, kwamba roho ni mambo ya Allah. Wasalunaka anil mahidhi, watakuuliza bwana ada za kina mama namna gani? Wajibu, kul wa adha, ni tatizo hilo. Wasalunaka anil ahilla, watakuuliza hii miezi miandamo mbona inakuwa hivi? Kwa hiyo maswali mengi yanatoka katika Qur'ani. Haiwezekani Qur'ani ikateremka yote halafu haya maswali yatajibiwa vipi? Kwa hiyo Ibn Abbas anaelezea kwamba bora wa Qur'ani ni kuteremka kidogo kidogo, na hikima ziko nyingi, yatosha Allah ndivyo alivyopanga, lakini maulama wanatoa hikma nyingi, lakini inatosha kwamba Allah mwenyewe ndio kapanga hivyo.
Kulingana na taratibu alizopanga, haulizwi. Vitabu vingine vilikuwa vimekuja hicho, taka usitake ndicho hicho, lakini Qur'ani sisi imekuja kidogo kidogo. Baadhi ya sheria zingine zinafaa wakati fulani, hazifai wakati, zilifutwa kulingana na taratibu za Allah mwenyewe alivyoamua. Muda sasa naona tuna dakika 4. Waratibu mnasemaje? Na kipindi cha maswali au tunamaliza saa 3 kamili? Tuna dakika 4 sasa. Saa 3 kamili tunamaliza. Hizi dakika 4 tuzifanyeje? Haya, sawa. Kwa hivyo tutaishia hapo. Kesho inshallah tutamalizia alama za Lailatul Qadr, tutaijuaje. Pia tutazungumzia kuhusu baada ya kukutana na Lailatul Qadr mtu unatakiwa ufanyeje, na pia matendo muhimu ambayo yanatakikana yafanyike katika Lailatul Qadr.